Watu walionekana kutilia shaka kiwango cha Elie Mpanzu wakisema kwamba pengine pressure imeanza kumkumba na ameanza kuporomoka. Unakubaliana nao? Na je, kama ni kweli ameteremka, nini kimemfanya ateremke? Na kama hakijateremka, ni kipi ambacho watu wengi hawajakiona kiufundi zaidi?
Binafsi mimi sikubaliani nao. Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na hakuna mchezaji ambaye atakupa yani ile performance bora kwa 100% katika mechi zote. Zipo mechi ambazo performance yake itakuwa ni ya kawaida, ama mechi nyingine unakuta anabanwa kabisa, anashindwa kuonesha performance bora, lakini hiyo haimaanishi kwamba kiwango chake kimeshuka. Kwa mfano ukitazama mechi kama ya RS Berkane ya ugenini kule, ni kweli Mpanzu alibanwa, yani hakuwa na game bora, lakini kwenye fainali ambayo ilichezwa New Amaan Complex Mpanzu alikuwa na mechi nzuri, licha ya kwamba Simba ilitoa sare na kukosa kombe, lakini alikuwa na game bora sana na yeye ndo alitoa assist kwa Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo kwangu mimi siamini kama mtu kama Mpanzu kiwango chake kimeshuka. Yani amekuja dirisha dogo, ameshahusika moja kwa moja kwenye magoli takriban sita na ni mtu ambaye ana game nzuri nyingi, yani game chache ambazo amecheza chini ya kiwango, huwezi kusema kwamba amedrop. Kwangu mimi naona ni bado mchezaji mzuri na performance yake ni nzuri katika ligi yetu, labda pengine kwa sababu michuano ya kimataifa wanakutana na opponent ambao ni wagumu, lakini kwenye mechi dhidi ya KenGold sioni kama kuna beki ambaye labda pengine anaweza akamdhibiti mtu kama Mpanzu. Kwa mfano Tungu Robert ambaye anacheza kama right back kwa KenGold, siamini kama ana hiyo quality ya kuweza kumdhibiti Mpanzu akisema afanye man to man marking. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia hizo game ambazo hakuperform vizuri ni siku mbaya kazini.